Ielewi vizuri kwamba natural reservoir ni nani, reservoir ni nani, lakini pia chanjo yake, umeona, kwa sababu ni kitu kipya, chanjo hakipo, matibabu pia hayapo. Kwa hiyo hata miili yetu haijawahi kutengeneza kinga juu ya hiyo virus. Kwa hiyo ni kitu kipya ambacho, na ndio maana unaweza kusababisha vifo vingi. Kwa hiyo kama nchi kama Tanzania ni kitu ambacho tumeona ikiingia nchini kwetu pia itatupa matatizo kwa sababu ya huo upya wake.
Tunafahamu nchi na taifa kwa ujumla kuna baadhi ya tahadhari pamoja na juhudi za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii hapa nchini wameshaanza kuzichukua. Na vipi kwa upande wa wataalamu, hususan nyinyi ndio ambao mnashughulika na wagonjwa mbalimbali ambao wanaletwa katika hospitali za hapa nchini?
Sisi ni lazima tujipange, na hata maabara zetu nafikiri zimejipanga kuendelea kufanya hiyo tafiti. Jambo kubwa sana kwa hii kirusi ni sasa kufanya tafiti kuweza kujua hichi kirusi ni cha namna gani. Of course tunajua tayari imeshajulikana ni aina ya DNA virus. Kuna aina nyingi za virus, kuna nyingine DNA, kuna nyingine za RNA. Kwa hiyo ishajulikana kama ni DNA virus ambayo kwa bahati mbaya sasa chanjo bado hakipo. Na mpaka jana duniani huko kuna maabara zaidi ya 70 ambazo walishapewa kile kirusi kwa ajili ya kujaribu kutengeneza kinga au kutengeneza chanjo. Sisi pia kama Tanzania najua kuna hizo juhudi ambazo zinaendelea. Na ambacho tunapenda kukiomba serikali, of course tuomba pia na madaktari wenzetu, serikali lazima iongeze hizi juhudi na lazima hizi njia zote ziwe tightened, lazima iwe ni serious thing. Kwa mfano pale airport lazima tuweke watu ambao wako serious kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, sio kitu cha kuacha tu lose lose. Kwa hiyo nafikiri sasa ni muda kuwa serious, kwa sababu tusipokuwa serious huu mdudu ataingia hapa kwetu, na akiingia hapa kwetu tutapata matatizo. Na unajua watu wa kwanza kupata matatizo ni sisi watumishi wa sekta ya afya. Nafikiri umeona leo yule daktari wa kwanza kugundua hii coronavirus China amefariki jana.
Nchi za Afrika kwa ujumla ni moja kati ya nchi ambazo zenyewe ziko hatarini katika ugonjwa huu wa corona, na ukizingatia maabara ya kupima virusi vya corona ziko mbili Afrika, iliyoko Senegal pamoja na ambayo iko kule Afrika Kusini. Kwa namna hii unadhani kwa namna gani ambavyo italeta athari endapo ikitokea kuna mgonjwa amepatikana katika bara la Afrika hili hapa au Tanzania kwa ujumla?
Of course mwanzoni ni kugundua coronavirus tuliambiwa kwamba ilikuwa na maabara South Africa na Senegal. Na kwa sababu nimekwambia coronavirus sio mdudu mpya. Kuna aina nyingi ambazo zimeshatokea ambazo nimesha, kwa mfano SARS, kwa MERS, kuna zingine zilikuwepo. Na kwa hii mpya sasa hata hizi maabara hizi kugundua hii mpya kwao ilikuwa pia sio kitu rahisi kwa sababu ni mdudu mpya. Kwa hiyo ni kwamba naamini mpaka mwisho wa mwezi huu, naamini kupitia WHO tutakuwa tumeshapata kutengeneza vipimo vya rahisi vya kuweza kumgundua yule mdudu, lakini pia kuweza kutengeneza hizo kinga kama nilivyosema.